Maelezo kuhusu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kimuundo pamoja na kimajukumu. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeundwa kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar mwaka 84 kifungu namba 119 ambacho kimeeleza kwamba kutakuwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar pamoja na kueleza upatikanaji wa wajumbe. Sasa katika katiba hiyo hiyo imeeleza kwamba mwenyekiti atapatikana miongoni mwa watu wenye sifa za kuwa jaji katika Mahakama Kuu ya Zanzibar au mahakama za nchi za Jumuiya ya Madola au mtu anayeheshimika katika jamii. Lakini vile vile kutakuwa na wajumbe wawili watakaoteuliwa na kiongozi wa upinzani katika Baraza la Wawakilishi, na kutakuwa na wajumbe wawili watakaoteuliwa kutoka katika kiongozi wa shughuli za serikali katika Baraza la Wawakilishi. Kutakuwa na mjumbe mmoja atakayeteuliwa kutoka miongoni mwa majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, na mjumbe mmoja atateuliwa kama ambavyo rais ambaye ndio mwenye mamlaka ya uteuzi wa wajumbe wote hao niliowataja atakavyoona inafaa. Sasa ukiangalia wajumbe wote hao ni saba, akiwemo mwenyekiti na wajumbe sita ambao nimewaeleza upatikanaji wao. Sasa kisheria kwamba tume ndio imeshaundwa na imepewa majukumu yake ambayo ni kuendesha uchaguzi wa Zanzibar au kura ya maoni na shughuli za uandikishaji, ukataji majimbo pamoja na utoaji na usimamiaji wa elimu ya wapiga kura. Sasa ili tume iweze kutekeleza majukumu yote hayo, utakuta kwamba kwa watu saba kwa majukumu hayo inakuwa si mepesi kutekeleza peke yao. Kwa hiyo kama tume nyingine inakuwa na katibu wa tume ambaye pia na yeye anateuliwa na Mheshimiwa Rais kwa utaratibu ulioelezwa katika sheria ya kuanzisha afisi ya tume ya uchaguzi kifungu namba 14. Katibu wa tume kwa jina jingine ambaye sheria imesema kwamba katibu wa tume ambaye atakuwa ndo mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa ukiangalia sasa muundo ndo uko hivyo kwamba tume ya uchaguzi inakuwa na wajumbe saba na katibu wake ambaye ndo wanakuwa wanane, na wamepewa jukumu la kuendesha na kusimamia uchaguzi wa Zanzibar pamoja na majukumu mengine ambayo nimeyataja. Sasa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye vile vile ni katibu wa tume, majukumu yake hasa, kwanza majukumu yake makubwa ni kutekeleza maamuzi yote yanayoamuliwa na vikao vya tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Sasa ukitizama mkurugenzi au katibu wa tume kufanikisha majukumu yote kwa mtu mmoja inakuwa si mepesi, na ndio maana sasa akawa ana secretariat ambayo anasaidiana nayo katika kutekeleza hayo majukumu. Kwa hiyo katibu wa tume anakuwa katibu anapokuwa kwenye mikutano ya tume ya uchaguzi wa Zanzibar ili kuchukua maamuzi yote yanayotolewa. Lakini sasa anapokuja kwa suala la ofisi, anakuwa sasa ni mkurugenzi wa uchaguzi ambaye atasimamia utekelezaji wa majukumu yote yale ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Sasa unamkuta mtu huyo huyo ni katibu wa tume, lakini vile vile ni mkurugenzi wa uchaguzi. Hiyo ni kitu cha kawaida, na ndio maana sasa akawa na ofisi na pamoja na secretariat ambayo anasaidiana nayo katika kutekeleza majukumu hayo. Ili tume ya uchaguzi iweze kutekeleza majukumu yake, imeanzisha secretariat ambayo majukumu makubwa ya hii secretariat ni kusaidiana na mkurugenzi wa uchaguzi au katibu wa tume katika kutekeleza maamuzi yanayopitishwa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Sasa secretariat kwa sasa ina kurugenzi tano na vitengo vitano ambavyo vinafanya kazi kama ilivyoelekezwa na tume ya uchaguzi. Kurugenzi zilizokuwepo ni kurugenzi ya huduma za uchaguzi, kurugenzi ya mifumo ya uchaguzi, kurugenzi ya huduma za sheria, kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma, kurugenzi ya utawala, mipango na rasilimali watu. Lakini vile vile kuna afisi ndogo ya tume ya uchaguzi Pemba ambayo nayo tunakuwa tunaichukulia kama ni kurugenzi ambayo inatoa huduma zote za uchaguzi kwa Pemba. Kwa hiyo zitakuwa zote ni kurugenzi sita, sio tano. Lakini vile vile kwa upande wa vitengo kuna kitengo cha uhasibu, kuna kitengo cha ukaguzi wa ndani, kuna kitengo cha manunuzi, Na kuna kitengo ambacho tunasema afisi za wilaya za uchaguzi, zote zinaingia kama kitengo kwa ajili ya kutoa huduma za uchaguzi za wilaya. Sasa ukiangalia katika hii secretariat au hivi vitengo na kurugenzi, utakuta vile vile zimejigawa katika mambo mawili makubwa. Kuna kurugenzi zinatekeleza majukumu ya msingi ya tume ya uchaguzi na kuna kurugenzi zinatekeleza majukumu saidizi. Kwa mfano, kurugenzi ya huduma za uchaguzi, kurugenzi ya elimu ya wapiga kura, kurugenzi ya mifumo ya uchaguzi pamoja na kurugenzi ya huduma za sheria. Hizi kurugenzi hizi utakuta moja kwa moja zinatekeleza majukumu ya msingi ya tume ya uchaguzi ambayo ni elimu ya wapiga kura, uandikishaji, uchaguzi wenyewe pamoja na mifumo ya kisheria. Sasa na kuna kurugenzi nyingine zinasaidia ili yale majukumu ya tume yaweze kutekelezeka, lazima kuna kurugenzi nyingine ziwepo. Kwa mfano, kurugenzi ya utawala, kwa sababu lazima tutataka kuajiri watu, tutataka kutekeleza mipango, kuiandaa mipango ya tume ya uchaguzi pamoja na kutafuta hao rasilimali watu. Kwa hiyo kurugenzi hii inajulikana kama ni kurugenzi saidizi. Ili yale majukumu ya msingi yaweze kutekelezeka, lazima kuwe kuna kurugenzi saidizi. Pamoja na vile vile kwa vitengo cha uhasibu au kitengo cha manunuzi. Hivi ni vitengo saidizi kwa sababu hizi kazi zake, ili haya majukumu ya msingi yaweze kutekelezeka, lazima masuala ya fedha yatahusika na masuala ya manunuzi yatahusika. Kwa hiyo hiyo kwa ujumla yote ndio inatengeneza sekretarieti ya tume ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye vile vile ni katibu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar.